Sasa hivi tungeshatoa taarifa kwamba timu iko chini ya kocha fulani na nini. Limetokea usiku, hata ambao wamelitambulisha kwa uharaka, na umeona hata makosa ambayo yamefanyika kwenye taarifa ya awali. Kwa hiyo kuna jambo limefanyika la hovyo. Sasa bado kama timu tupo katika actual muda huu tunakutana ofisini kwa ajili ya kuona namna gani tunaliendea ili kutokuwavuruga na wachezaji pia. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu kuna msaidizi David Ouma ambaye tulikuwa naye, pengine hii nasema tu pengine uongozi ukaamua timu iwe chini yake ama ikawa chini ya mkurugenzi wetu wa ufundi Ramadhani Sanzulimo. Sasa kwenye kikao cha ofisi tukimalizana hapa tutapokea maelekezo na tutakuja kuwafahamisha Watanzania.
Nam ni Hussein Masanza, mkuu wa habari na mawasiliano wa watoto wa nyumbani Singida Black Stars. Haya, mzigo uko mezani. MC Paul, man of the show. Umesikia Singida, lakini Young Africans umesikia Yanga wanajiamini, na umemsikia Ali akijibu kuhusiana na malalamiko ya nanili ya Singida kuhusiana na Wasingida ni kama wanasema tu kwamba wameporwa na wametumia ni kitendo cha hovyo. Wao wametumia neno hilo, kitendo cha hovyo, na kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba hiki sio kitendo cha kwanza kufanywa na Young Africans kumtambulisha kocha ambaye kule bado hajapigwa thank you wala namna gani, wakamweka kwenye bango.
Yanga wanataka wachonganishe na jamii.
Mwalini ambaye leo atasimama pale benchini, tunakumbuka pia sakata lake la kutoka KMC na kutimkia Young Africans. Karibu
Moja ni maisha halisi ya soka. Taratibu wa Tanzania tunaanza kufumbua macho na kuona kwamba dunia ya soka, haya ndo maisha ya kila siku jinsi yalivyo. Swala la vilabu vikubwa na vyenye nguvu kuingia kwenye vile ambavyo ni vinyonge na kutoa makocha ni swala ambalo limekuwa likifanyika kila mahali. Leo hii hapo ukiona Ruben Amorim anaondoka Sporting Lisbon na kwenda kujiunga na Manchester United, unajiuliza Sporting walikuwa na hali gani? Mabingwa mara mbili mfululizo na ni kocha kijana bado ana ambition kubwa, lakini Manchester United wamemtoa kutoka kwao. Utarudi nyuma kwa kina Andre Villas-Boas wakati anaenda kujiunga na Chelsea akitokea Porto, vile vile Jose Mourinho wakati anajiunga na Chelsea akitokea Porto baada ya kuwapatia ubingwa wa Ulaya.
Chelsea.
Ndivyo vilabu vikubwa vimekuwa na kariba hiyo. Kesi ya Young Africans, wamechukuliwa kocha wao ambaye amedumu kwa siku 82 kama tulivyoeleza. Anaenda kujiunga na CR Belouizdad kwa sababu kiuchumi wana nguvu kuliko Young Africans. Kocha ameenda kuahidiwa mshahara ambao ni takriban mara tatu ya ambacho amekipokea kwenye mshahara wake wa mwezi wa kwanza wakati anahudumu Young Africans.
Amekula mishahara miwili tu.
Yes. Lakini huko ameambiwa kwamba mshahara wako mmoja tu utakaopokea mmoja tu ni zaidi ya hiyo miwili ambayo umechukua ndani ya Young Africans. Anaenda kwenye klabu ambayo wao kutimua kocha na kuchukua kocha mwingine sio jambo la ajabu. Ndani ya miezi mitano iliyopita, yani kuanzia Julai 15 mpaka siku ya jana, Belouizdad, CR Belouizdad wamehudumu na makocha wanne tofauti ndani ya kipindi cha miezi mitano, makocha wanne tofauti. Sasa ndo ameenda kutambulishwa kama kocha wanne, mwalimu huyu Sead Ramovic, kocha wanne, kwa sababu ana hiyo financial muscles. Young Africans nao walichokifanya ni kile kile, kutoka na kwenda kutoa mahali ambapo wanaona wanaweza kupamudu. Sio jambo la kiungwana katika hiki ambacho wanachokilalamikia Singida Black Stars, kwa sababu wametamka hapa wazi msemaji wa Singida akiback up barua yao kwamba Young Africans hawajafuata approach ya kiutaratibu. Hata kama mnamtaka kocha, kile alichokifanya Ramovic cha kwenda kwa viongozi wa Young Africans kwamba mimi mkataba wangu naomba ukomee hapa, nimepata ofa nyingine, walau kocha huyu Mfaransa
Hamdi alipaswa na yeye afanye hivyo.
afanye vivyo hivyo, lakini hakuwatendea. Na kwa majibu ya jeuri ya ukubwa wa timu yake aliyoajibu Ally Kamwe, unajua hii jeuri ya ukubwa wa timu kwamba kama mnahisi mna malalamiko msilete moja moja, kusanyeni yawe mengi.
Ni ukubwa tu.
Sio lugha ya kiungwana na maamuzi ambayo yamefanywa hapo awali ya Young Africans kumtambulisha kocha masaa machache baada ya wao kupigwa chini na kocha wao ni issue ya mazingira ya kiubabe zaidi. Lakini deep down huu jeuri wa Young Africans unatokea wapi? Turudi pale pale kwamba haya mazingira ya ubinamu ya mtoto wa dada na mtoto wa kaka baina ya vilabu hapa viwili ndio vinavyoweza kuwapatia Young Africans jeuri ya kufanya hivyo vitu. Huwezi kuona Young Africans wakienda kumtoa kocha ghafla bin vu Coastal Union na kwenda kumtambulisha.
Au Namungo
So alifanya hivyo kwa KMC, lakini
kwa KMC, sio kwa Coastal Union au Namungo Football Club.
Walifanya kwa KMC.
Mwalimu alivunja mkataba kwanza kabla hajatangaza.
Alivyo. Lakini
Alivunja mkataba alafu wakati wao
KMC na wenyewe
wadadisi wa masuala ya soka wakuambia, wakikwambia mpaka wakati Mwalini anavunja mkataba huko tayari mambo yalikuwa yasha nanili mapema sana.
KMC. Hivyo vitu vipo.
yaani kilichokuwepo
Ilikuwa bado sasa kutangazwa, ilikuwa ni speculation.
Hivyo vitu kwenye soka vipo sana. So Young Africans wameutumia moja huo ujeuri wa nguvu waliokuwa nayo kifedha na hata ukubwa wa kihistoria kuweza kuona hapa ni mahali ambapo ninapoweza kwenda kuchukua kocha ili nisibaki vacant na nitajibu nini kwa mashabiki na wanachama wangu. Ili hali hapa wanajitetea Singida Black Stars kwamba hili sio jambo la kiungwana na wana haki ya kulalamika. Lakini ndani ya klabu yao wana jopo la wachezaji zaidi ya mmoja ambayo wanafanya kazi ndani ya klabu kwa makubaliano maalum na klabu ya Young Africans ndani ya hiyo taasisi. Kumbuka hili dirisha dogo wamemsajili Basogie, goalkeeper kutoka Nigeria, right? Goalkeeper Super Eagles yuko pale kwa makubaliano maalum na Young Africans. So ni mazingira ambayo mwisho mwa siku yatawaacha wakiwa na kilio cha mbwa mdomo wazi.
Taarifa za kuondoka kwa Ramovic najua zimewagawanya watu. Wako ambao pengine wamefurahi na wako ambao hawajafurahi. Lakini tukija katika scenario za Young Africans kukifanya hiki walichokifanya kwa kumchukua kocha, nadhani hiki hapa sijui kama tukiishi maisha haya Jobu itakuwa ni sawa, ni vizuri au vipi?
Kwenye nini? Mimi bado sijaelewa swali lako. Ya kufanyaje?
Hii style ya kumchukua kocha hata kama ni mchezaji mkamtangaza kabla ya kufanya hata communication na club inayomiliki, nadhani hiki ni kitu ambacho kinaleta image fulani ambayo sio nzuri.
sio nzuri.
Lazima tukiseme, tuseme ukweli, achilia mbali labda tutaangalia nguvu na ukubwa wa Yanga, pengine walivyomapproach huyu kocha akaona kwamba Yanga ni kwa status ya Young Africans, kocha yeyote ambaye yuko katika timu za madaraja ya chini na Yanga, Yanga wakimapproach ni issue ya sukuma twende.
Mi nadhani tusijihusishe kwenye huo mjadala. Kwa sababu
Wewe unaona ni sawa, ina afya?
Hapana.
tusijihusishe nao kwa sababu hatujui. Yaani Singida na Yanga wanajuana wanayoyafanya. Completely.
Kwa nini wewe unaamini?
Ngoja nikwambie, sio naamini.
Kwa nini wewe unaamini kwamba wanajuana wanayoyafanya wakati Singida wamelalamika hapa
Sio naamini.
Wamekataa.
Jobu?
Drama bana. Hizo ni drama. Nisikilize Mgule nikwambie.
Sisi tutakuamini vipi ikiwa wewe unachotuambia?
Sasa
Kwa nini tusiamini anachokisema Masanza? Wewe useme kwamba hizi ni drama?
Masanza na mheshimu. Masanza na mheshimu.
Sikiliza, sikiliza.
Nishamsikiliza, naomba nisikilize niongee.
Nataka usikilize maneno mawili ya mwanzo.
Ni mambo ya hovyo tu, yani ni mambo ya hovyo.
Naomba nisikilize niongee.
Hamna lugha nyingine ambayo mtu anaweza ukaitumia kuelezea jambo ambalo limefanyika.
Alafu akishasema hivyo,
Sasa wewe unatuambiaje ni propaganda kama mtu anasema kwamba ni jambo la ovyo?
mimi nimekwambia, mimi ndio maana nimeshauri ya kwamba tusiingie kwenye huo mjadala kwa sababu wao wanajuana. Moja, na nikitaka kuelaborate zaidi ni kwamba mimi namheshimu Masanza, lakini kwa nafasi aliyopo hayuko kwenye nafasi ya maamuzi. Kwa heshima anayoheshimiana Singida na Yanga, Yanga hawezi kuwa amemchukua kocha bila kuzungumza na Singida. Trust me. Na ingekuwa imefanyika hivyo, Ali asingesema hapa kusema kusanyeni malalamiko yenu afu yaje akiwa kamili. Yaani kuna muda tu lazima utumie elimu yako ya Cuba na uelewe. Lazima.
Kama hujaenda Cuba.
Heshima wanayoheshimiana Singida na Yanga, hawezi Yanga akamchukua kocha bila kumwambia Singida. That's impossible. Sema inawezekana ikawa ni communication ambayo imefanyika kwa top management. Juu kwa juu. Masanza naye anaamka na taarifa wala maelezo kamili pia naye bado hayana. Kumbuka hapo katikati naye Masanza kuna muda aliwekwa pembeni kwanza, alafu akarudishwa tena. Kwa hiyo heshima wanayoheshimiana Yanga na Singida, there is no way Yanga mchukue kocha bila kumhusisha Singida. Hiyo kitu haipo. Na wala kocha asiende kuaga Singida. Hiyo kitu haipo.
Kwa Masanza waulize vizuri mabosi wake.
Ni simu ndo zimeongea, na ingekuwa kwamba iko hivyo, Ali asingesema kusanyeni malalamiko alafu leteni akiwa kamili. Kwa sababu hiyo ni lugha moja ambayo kama ingekuwa ni hivyo, tunasema hapo ndo ingekuwa imeonyesha dharau ya hali ya juu. Lakini kwa sababu anajua kwamba there is nothing like that, na anafahamu huenda ikawa labda Masanza hana taarifa kamili ya kilichotokea, ndio maana anasema hivyo. Mimi hata nilivyoona hiyo barua sijataka hata kujihusisha na hiyo barua ya kwamba tunashtushwa na tunashtushwa na nini? Yaani kitu gani ambacho kinashtusha Singida kwenye hilo swala? Kwa hiyo ni wao tu wanatakiwa wajue ground zao za kusimama na vitu vingine. Kwa hiyo wasituambie kama wameshtushwa.
What do you act baada ya kushtushwa? Kwa mimi siamini kama wako kwenye nafasi ya kutueleza kitu chochote sasa hivi Singida. Wao wanatakiwa kama wanataka kufanya kitu, vitendo vao viongee kuliko maelezo. Kama that is what they are saying. Hicho anachokisema kama ndivyo kilivyo. Yaani sasa hivi alipaswa asiseme chochote. Matendo yao ndio yajieleze. Tusikie kwamba malalamiko yameenda huko kwenye hatua za kisheria na vitu vinafanyiwa kazi, and I guarantee Yanga hajafanya hivyo bila kumhusisha Singida. 100% na uhakika na hicho kitu. Kwa sababu heshima wanayoheshimiana top management ya Singida na Yanga hawezi kufanyiana hicho kitu.
Kwa hiyo tufunge mjadala kuhusiana na Yanga kumchukua huyu kocha bila
Hapo mjadala uwe ni mjadala uwe hivi.
kwa hiyo tufunge kabla ya kwenda kwenye mjadala wa Ramovic kuondoka Yanga.
Yaani mjadala hapo uwe hivi.
Kama Steve anataka aongee juu au hutaki kuongea Steve?
Mjadala hapo uwe hivi. Si tumepewa sasa na CV yake Bwana Hamdi na vitu vingine. Tuingie kwenye huo mjadala.
Okay. Tuingie moja kwa moja kwa huko au nataka kidogo umlaani shetani?
Shetani ni nani sasa?
Hapana. Mimi kusema kweli hata mimi nilipoiona barua ya Singida kwamba wanalalamika. Yaani kitu cha kwanza ambacho kilinijia kichwani ni kwamba ni drama ambazo zimekuwepo kwenye soka letu kwa muda mrefu. Yaani kwamba ilikuwa ni barua tu ambayo ilikuwa inataka kuclear air na mitazamo ya watu kuhusiana na mtazamo ambao wamekuwa nao kwenye mahusiano ya Yanga pamoja na Singida.
Yeah.
Na kama wasingetoka na wasingezungumza chochote kile, hata mimi ningewashangaa. Yaani kuna namna fulani ambavyo watu wako na mindset ambayo inawaambia kwamba Singida na Yanga kuna uhusiano fulani ambao wako nao, na watu ni kama vile hawapendi kuona kutokana na kwamba wanatamani kuona fair competition na yeah, it's beyond measure kwamba kuna uhusiano fulani ukiwepo kati ya vilabu kwenye ligi ambayo ni moja, kuna namna fulani ambavyo ushindani ambao ni sawa unaweza ukawa unakosekana.
Kwamba it's beyond measure.
Watu wanaweza ukawa wanajaribu kufikiria kwamba kuna uwezekano kukawa kuna viashiria vya upangaji wa matokeo au whatever inaweza ikatokea, hizi timu zinaweza zikasaidiana na mwisho wa siku matokeo yakawa yanapatikana kwenye namna ambayo labda sio ya haki. Kwa hiyo kama wasingekuja na hii kauli ya kwamba wanashtushwa na kile ambacho kimetokea, hata mimi ningewashangaa, lakini watu wengi pia ndivyo ambavyo wangeendelea kuhisi kwamba Yanga na Singida kuna namna fulani ambavyo wanatuzunguka kwenye kile ambacho tunakiita ushindani ambao uko sawa kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo hata mimi naweza kusema kwamba nilivyoiona tu ile barua nikapata taswira ya kwamba kuna namna fulani ambavyo hiki ni kitu ambacho sio serious. Yani barua yao sikuichukulia serious kiasi ambacho pengine nilipaswa kuichukulia serious kama ingekuwa kutoka kwenye timu ambayo ni nyingine kabisa tofauti na Singida Black Stars.
Okay, Nasir Khalfan, wewe unasemaje ndugu yangu kabla ya kwenda kuipekua CV ya kocha mpya wa Young Africans?
Naam. Mimi naona wanachekesha tu.
Anayechekesha nani sasa? Yanga au wote Yanga na Singida?
Unajua mtu anavyokutengenezea kitu cha kipumbavu labda cha kipuuzi, na wewe ukatumia nguvu nyingi sana kwenye hicho kitu, mwisho wa siku wewe ndio utakuwa huna akili. Kwa hiyo kama mtu anakutengenezea drama fulani ambazo hazina msingi, ni vyema tu kuzipuuzia. Kwa hiyo mimi siwezi kutumia nguvu yoyote kujadili swala kama hilo.
Mimi ndo maana nikasema mjadala uelekee zaidi kwenye CV ya mwalimu na namna gani anaweza akafanya hicho kitu, anaweza sijui, lakini kitu kama hicho, yani tujadili sasa, kwa sababu wao wametupa wasifu wa mwalimu.
CV
Kwa hiyo tuingie kwenye wasifu wa mwalimu. Tuachane hii amekujaje amefikaje, that's drama. Hiyo tuachane nayo, it's dramatic. Tuingie kwenye wasifu wa mwalimu, alafu tuende kwenye situation ya wao juu ya mwalimu aliyeondoka na namna gani wanauelekea huu msimu hapo alipo. Nadhani hapo ndo sehemu sahihi sisi tukijikita.
Okay.
Kwa namna gani alikuja, wao wenyewe wakishakutana huko mbele watakuja kutueleza.
Watajua.
I'm so sure watakuja tu kutueleza huko mbele, wakiona kama kuna tija kutueleza, wakiona kwamba tulikosea kidogo hapa basi, lakini wanapaswa tu kujua kwamba vinavyoendelea vinaanza kuonekana ni beyond measure ya kawaida kwa watu wengine, wanaanza kusense vitu tofauti. Kwa hiyo lazima wajue namna ya kufanya. Hayo ni mambo yao. Tujikite kwenye huo mjadala. Nadhani hapo ndo sehemu sahihi. And it's very sad kwamba katika siku ambayo wana mechi na pengine mijadala ilipaswa kutawala juu ya mchezo wao wa leo dhidi ya Ken Gold,
Gold.
Yeah.
lakini Imekuwa ni mambo mengine na uhakika kwa asilimia kubwa huko aliko pengine watakuwa wanasema badala ya kujadili kwamba tuna mchezo wanajadili mambo mengine, lakini we are very sorry, hichi ndo ambacho mmekiweka kwenye plate na tutakijadili zaidi kuliko hata hiyo mechi ambayo mnaiendea. I think this is big. Hii ni kubwa kwenye msimu wenu kuliko mechi ya Ken Gold. Mechi ya Ken Gold ni ndogo sana kuliko maamuzi ambayo yamefanyika kwenye siku ya jana. That's very big. Maamuzi yaliyofanyika jana ni makubwa kuliko pointi 3 za Ken Gold.
Imani yangu inaniambia Young Africans ni kama vile Machara alishawacheza kwamba saa yote hii leo Belouizdad wangeweza kumtambulisha kocha kabla hata kuingia uwanjani kukabiliana dhidi ya Ken Gold, kwa sababu jeuri alienda nayo kuambia kwamba mkataba uliopo mezani kwangu ni ofa kubwa, siwezi kuendelea kuwepo mahali hapa. Dhahiri Young Africans wakawa wanaogopa hiyo sintofahamu ambayo ingezuka ghafla mchana wa leo masaa machache kuelekea mchezo, ndio maana wakaamua jilipue usiku.
Kabla mechi.
Kocha ameshafanya press conference, so jamani, kukikucha msishangae tukiwa tuna taswira mpya.
Kwani kwa sababu bado sijaona Belouizdad akimtangaza na kwa sababu sijaona kwenye maandiko ya Yanga akieleza kwamba anaenda Belouizdad. Kwa hiyo labda tu niichukue hiyo taarifa kwamba anaenda Belouizdad. Najaribu kuwafikiri Belouizdad nao hawana akili kiasi gani.
Kwa nini?
Yani why do you go for Ramovic at this time? Kwa kipi?
Sasa wewe
No. Unajua ngwambie tuwe tuna fact, tuweke tu fact mezani. Hajavusha timu makundi. Hajaisogeza timu popote kwenye msimamo wa ligi. Yani why do you go for Ramovic sasa hivi?
Lakini kwenye kile ambacho Yanga wameshindwa kukiachieve labda kwa siku hizi ambazo Ramovic yupo kwenye timu ni kushindwa kuivusha timu kwenda kwenye hatua ya robo finali ya CAF Champions League.
Huko alikotoka hakuwahi kuchukua ubingwa. Na hiyo ilikuwa very tricky.
Kitu ambacho kusema ukweli mimi siwezi kumlaumu moja kwa moja Ramovic. Yaani maamuzi ya kwanza ambayo yaliwafanya Yanga wakashindwa kuachieve kitu kwenye michuano ya kimataifa kwenye msimu huu ambayo yamewafanya mpaka wamefika hapo, nadhani yalianzia kwanza kwenye kumfuta kazi Miguel Gamondi. Yaani kuna namna fulani ambavyo timu ikaanza kustruggle kuingia kwenye kile ambacho mwalimu anakihitaji huyu sasa hivi, na ilikuwa ni muda mdogo sana, gap la muda ilikuwa ni dogo sana mpaka kufikia kwenye muda ambao timu ilikuwa ina uhitaji wa matokeo ili iweze kuvuka. Sasa Ramovic kusema ukweli, kumweka kwenye lawama, hajakaa na timu pre-season, wachezaji ambao amewakuta hafahamiani nao kabisa, anajaribu kuingiza kile ambacho anakihitaji. Na kusema ukweli, kwa siku chache ambazo Ramovic amekaa, kuna vitu vya tofauti ambavyo ulikuwa unaviona na ambavyo ni vya kwake, unaona kabisa ile ni identity ya mwalimu. Wachezaji ni kama vile walikuwa tayari wamekwisha kuanza kukiadapt, na mwisho wa siku imekuja kutokea kwenye mchezo ambao wamecheza wa mwisho ambao ulikuwa unahitaji matokeo, wameshindwa kwenda kuvuka kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi kwa Yanga kutovuka kwenda kwenye hatua ya robo finali, sidhani kwamba tunaweza tukambebesha zigo kubwa la lawama Ramovic kwenye kile ambacho kimetokea.
Ila ni sehemu ya lawama.
Ni sehemu ya lawama kwa sababu yeye ndio alikuwa pale kwenye benchi la ufundi.
Yeah, hoja yangu ni kwamba yeye anaweza asiwe namba moja kwenye kulaumiwa. Lakini namba 2 actually ni yeye. Kwa sababu yeye ni coach wa hiyo timu.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hapo huwezi kutoka kwenye hiyo namba 2. Lakini cha pili, wakati anachukua hiyo kazi alijua task iliyo mbele yake. Umenielewa? Wakati anachukua hiyo kazi alijua task iliyopo mbele yake. Mimi tu nimeshangaa kwamba kama kinachozungumzwa ni sahihi cha hao Belouizdad.
Juu ya Ramovic na Belouizdad.
Yani nikaa tu najifikiria kwamba Belouizdad okay, labda hamna kocha sasa, nafikiri tunataka tuchukue kocha, mnaenda kumchukua kocha, okay, tunamchukua Sead Ramovic. Mimi labda kama shabiki wa Belouizdad nakaa najifikiria, ngoja nimwangalie Ramovic imekuwaje? Alikotoka kuwahi kuchukua ubingwa kule South Africa, wala kuwahi kumaliza kwenye nafasi 3 za juu. Akaenda Yanga. Timu yake haikuvuka makundi. Akubadilisha timu kwenye msimamo wa ligi kuu. Yani sasa hivi tunavutiwa na nini katikati ya msimu? I think labda ungesema imeenda mpaka mwisho wa msimu pengine kachukua ubingwa, ningeweza kusema okay, anakuja na profile ya kwamba kachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo naweza nikasema now it is. Sasa sijajua ambacho wao wamekiona huko. Lakini sasa hiyo ni Belouizdad, hatuwezi kuwajadili wao. Tukija kwenye upande wa wao sasa, kama Young Africa, hapo kuna kuelekea mwisho wa msimu. Kuelekea mwisho wa msimu kama inafika kama Mei, Yanga sio bingwa, moja kati ya watu ambao watakuwa wamechangia kupoteza ubingwa kwa Yanga msimu huu, decision making ambazo zimefanywa na management ya club.
Kwa viongozi itabidi walaumiwe.
Yeah. There's no way unaweza kaikwepa hiyo. There's no way unaweza kaikwepa hiyo. Hapo ndo watu watakuja kukuuliza juu ya kuondoka kwa Miguel Gamondi.
ambaye hazikuelezwa sababu zozote za kuondoka kwake, isipokuwa tu watu waliamua kuichukulia kama ilivyokuwa, na kwa sababu wana imani na uongozi wao waliibeba. Na uongozi sometimes sio kila kitu kwa responsible kuja mbele kuelezea jinsi ilivyo, lakini kulingana na situations zitakavyokwenda watu watahoji mbele ya safari. Mtu yoyote anaweza kaondoka kwenye club yoyote, iwe ni mchezaji, iwe ni kocha, iwe ni nani. Yanga walishaifanya decisions za kuondoshwa kwa wachezaji kama kina Yannick Bangala, kuachia wachezaji kama kina Faisal Salum ambao walikuwa ni muhimu kwenye club, lakini timu ikafanikiwa kupita kile kipindi. Yoyote anaweza kaondoka kwenye club. Anaye justify kuondoka kwa yule ni anayekuja, anafanya kitu gani? Justification ya yule aliyeondoka ni huyu aliyeingia. Kwa mfano, wakati tunazungumza habari ya kuondoka kwa kina Bangala, wamekuja wachezaji wengine wazuri zaidi. Wakati unazungumza habari ya kuondoka kwa Fei, Azizi alistand na kuperform msimu uliopita. Kwa ni kama vile uliona tena Yanga ni kama hawazungumzi tena maswala. Ukirudi tena nyuma nyuma kulikuwa na kina Shishimbi, wakaja akina nani Mukoko Tonombe. Watu hawakukumbuka habari ya Shishimbi. Alivyoondoka Mukoko, kaja akina Aucho, watu hawakukumbuka tena habari ya kina Mukoko and so and so. Lakini kuondoka kwa Gamondi, amekuja Ramovic ambaye viatu vimekuwa ni vikubwa sana kwake. Kwa muda mfupi sana aliokaa, huwezi kusema kwamba kila kitu kinamwangukia yeye, lakini at some point huwezi kusema kwamba wakati wake ulikuwa ni mzuri ndani ya club.
Kivumbi Extra.
Yaani wewe kila unachoamini mimi nikifanya Yanga yangu huwa inashinda. Fanya.
Au nikakufanyia massage.
Mimi nakataa. Mimi nakataa.
Sitaki kuongea sasa hivi.
Mtu yote akituletea majira mabovu, akitambulika, sisi mtu tunammaliza.
Jamani, ambulance.
Wewe shetani kweli.
Goli gani zile?
Yanga bingwa.
Huyu anajua?
Hajui.
Sasa Subiri pale Taifa.
hii ni Simba mpya.
Lazima tuseme kwamba Manara hatakiwi ndani ya Yanga.
Hii shingo mtu aje na bisu hapa. Sijui kina engineer wataua watu mule.
Lazima tuzungumze kwamba mwenyekiti utaendesha vipi klabu ukiwa na kundi lako.
Na hawasemi
kama mtu nikimjua.
Ndio.
Huyo mtu mimi atanitia shoti.
Bado tupo sana.
Mtu unazimia masaa 6.
Haiishi mpaka iishi. Hii ni nyongeza iliyoshiba.
Unaokota tu.
Kivumbi kilichobeba habari extra.
Namaliza sekunde 2.
Uchambuzi extra.
Tunaanza vita rasmi.
Na tathmini extra.
Mchome sindano. Nataka tumwekee dilipu huyu atakurupuka.
Kivumbi Extra.
Marhaba, Kivumbi Extra hiki hapa. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Sports Arena ya Wasafi FM ambayo inafikia nukta yake ya mwisho mishale ya saa 5 kamili asubuhi hii, na tukiwa na taarifa mbalimbali ambazo tunazo, na kubwa zaidi ni kile ambacho kimejiri pale Dar es Salaam, Young Africans wakiachana na Ramovic na kuingiza kocha mwingine mpya, Ramovic akiondoka na kutimkia kule kunako klabu ya Belouizdad.
Unasema Belouizdad ikaenda?
Taarifa zinasema duru mbalimbali zinasema hivyo.
Si taarifa zinasema hivyo. Duru za kisports zinasema hivyo Barani Afrika.
Barani Afrika.
Lakini wako wanaona kama vile Ramovic amepata bahati ya mtende. Ndio je bwana, question imekuwaje? Yani wameangalia nini zaidi? Sasa hiyo kama wao watakuwa wamekula za uso ni wao. Hebu tumgeukie kocha mwenyewe mpya wa Young Africans ambao amemtambulisha CV yake. Ukiwaweka katika mzani moja ye na Ramovic, unamwona Hamdi ni bora zaidi na pengine Young Africans watabaki kuwa katika mikono salama. Nasri.
Yanga wameweka CV yake.
Huyu ana medali ya CAF Champions League.
Ni sema ni finalist.
Sasa ndio.
Maana ni ana medali.
Sema ni finalist. Medali kwenye mpira wa miguu, medali inatambulika ni ya ubingwa tu.
Hiyo medali nyingine sio. Kwa hata Yanga wenyewe wanapojinadi, kwa hata wananchi wenyewe wanapojinadi wana medali.
Mpira wa miguu. Medali unayotambulika ni ya bingwa. Football remembers the winner. Wewe mwingine ni finalist.
Okay.
Wewe ni finalist. Kwa ukisema ana medali ya CAF, come on. Medali ya CAF na bingwa aseme ana nini?
Bingwa na kombe mzee wangu, kibongo bongo medali.
Medali muhimu sana.
Ndio hiyo finalist.
Watu hawana hata hiyo medali katika ardhi ya Tanzania watu wanajidai na medali.
Kama medali ingekuwa haina maana yoyote ile, basi ukifika finali ile medali ya mshindi wa pili usingekuwa unapewa kabisa. Mimi naona ina maana. Yaani kuna uwezekano kwamba ukawa hujapata chochote kile mpaka mashindano yanaisha, lakini kufika kwenye fainali na kushika nafasi ya pili, kuna namna fulani ambavyo watu wana appreciate Effort ambazo wewe umeziweka mpaka kufika hapo. Kwa hiyo medali ile wanayokupa ina maana, na ndio maana wakaona kwamba tunapaswa kuwapa, tunapaswa ku appreciate kile kitu ambacho watu wamekifanya mpaka kufika kwenye eneo la fainali. Kwa hiyo Young Africans walifika kwenye hatua ya fainali na wakapoteza mchezo na wakapewa ile medali kuonyesha kwamba kuna effort ambazo walizifanya kwenye ule msimu, wakafika kwenye fainali lakini hawakuwa mabingwa.
Kwa hiyo Njema, kwenye record zako tutasema pale mwaka fulani ulishinda medali au mwaka fulani ulicheza fainali.
Ulicheza sasa kwa mfano
Mwaka fulani ulicheza fainali au ulishinda medali.
mtu ambaye alicheza fainali hawezi kuwa na, ambaye hakucheza fainali hawezi kuwa na medali pia.
Ndio maana nimesema kwenye record tutasema mwaka fulani ulicheza fainali au ulishinda medali.
Nafikiri inayoeleweka zaidi ni finalist. Ndio nakuwa namuelewa. Mimi hata winga hapa alivyoniambia kwamba huyu kocha ana medal, nilikuwa sijui kama ana ubingwa au namba. Akili yangu ya mara ya kwanza nikajua labda akashinda ubingwa wa Afrika.
Yeah, ndio maana nakwambia
Lakini ukimwambia mtu finalist anaelewa moja kwa moja kwamba aliishia finalist.
exactly. Na ndio kinachotakiwa kutamkwa. Huku kwingine ni sisi tunapapasia tu kuiweka kwamba ionekane ni namna gani.
Maanake kwa mfano ukisema ana medal ya Premier League, unaelewa kwamba ana taji la Premier League. Sasa ukija huku inabidi uje kwenye hizi cup, yani ukisema tu ana medal nafikiri ni complicated sana.
Sio too complicated, also not proper.
Lakini ina make, yani mimi ambacho nakizungumza Nasri, sio kwamba mtu akiwa anazungumza akisema huyu ana medal ya CAF kwa mfano, yes, tutazungumza kwamba ni mtu ambaye amechukua ubingwa, lakini sio kwamba ile medali hai make sense kabisa.
Yeah, sio proper. Sio title sahihi.
Kwa hiyo
Yani mtu kufika pale.
Hamna mtu ambaye haimake.